SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Habari za wakati huu mtazamaji wa SAVP TV. Karibu sana katika kipindi chako cha Zungumza Nasi jioni ya leo, ambapo kwa siku hii ya leo nitakwenda kuwa na mchungaji Richard Hananja ambaye atakwenda kuzungumzia masuala mazima hasa ya malezi kwa watoto. Jina langu ni Dorcas Naftal. Mchungaji, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu kwa ajili ya utambulisho, unaitwa nani ili watazamaji waweze kukufahamu, lakini pia unatokea wapi? Karibu.
Jina naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani kule Dar es Salaam.
Ndio.
Nimestaafu mwenyewe kwa hiari baada ya kuona inatosha kufanya kazi katika kuta. Nimetoka nje nifanye kwenye madhabahu ya nje kwa ajili ya jamii pia.
Ndio.
Na kwa sasa pamoja na kuacha kufanya kazi ya ajira kama mchungaji wa ajira, lakini uchungaji hauishi. Katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Kwa hiyo naendelea kuwa mchungaji tu mpaka Yesu atakaporudi, parapanda atakapolia.
Ndio.
Naendelea kuwa mchungaji, mwisho atakuwa mchungaji wa mwisho ni Yesu. Mchungaji mkuu, sisi wote kondoo baadaye.
Ndio.
Lakini na taasisi ya nimeisajili ya Hananja Compassion Foundation kule Dar es Salaam, na nashughulika hasa na vijana wa dawa za kulevya. Lakini pia mimi mlezi wa kituo cha watoto wadogo kinaitwa Real Life Ministry kule Buza.
Ndio.
Tunalea watoto wadogo miaka 3 mpaka 5 na kuendelea. Lakini pia kuna taasisi moja ya kufundisha watu nursing na maendeleo ya jamii, mimi mlezi. Nipo kwenye ile Ananasifu Orphanage Center, pia nipo kama member huko, kama mwanachama. Ananasifu Orphanage Center ni vijana wanasoma bure form 1 mpaka form 4 kule Mkuranga.
Ndio.
Lakini pia nipo kwenye najenga sober house.
Ndio.
Mimi nakaa na vijana wa dawa za kulevya pia nyumbani. Ninashughulika sana na jamii ya wajane, watu walio katika mazingira magumu.
Ndio.
Lakini na kina Silayo wakili msomi, tupo kwa ajili ya kituo cha msaada wa kisheria pia.
Asante sana. Huyo ni mchungaji Richard Hananja ambaye tupo naye leo hapa SAVP TV. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, asante sana.
Mchungaji, tutaenda kuzungumza naye mambo hasa kuhusiana na malezi ya watoto, na kama ulivyosikia anahusika pia na malezi kwa vijana, lakini pia na kwa watoto. Kwa hiyo tutaenda kuzungumzia malezi ya vijana, lakini pia na malezi ya watoto. Mchungaji, nirudi kwako kwa kukuuliza hasa unazungumziaje malezi ya watoto kwa nyakati hizi? Wanasema nyakati za kidigitali. Unazungumziaje malezi ya watoto?
Tunamwangalia mtoto katika hatua gani? Wakati mwingine tunamchukulia kuanzia akiwa tumboni, na tunamuona mtoto kama bidhaa.
Ndio.
Kabla ya kuzungumza na mtoto, tunazungumzia habari ya mtoto, tunamwangalia kile kiwanda kilichobeba mtoto. Mtoto kama bidhaa. Kiwanda cha namna gani? Mtoto amezaliwa kutoka kwenye kiwanda kipi? Yani baba na mama. Alafu hii jamii tunaichukulia kama wanunuzi wa hiyo bidhaa.
Ndio.
Wanapompokea wanafanya nini? Lakini viongozi wa dini na shuleni kama waelekezaji, hiyo bidhaa itumikeje kwenye maisha? Kwa hiyo mtoto tunamwangalia katika mazingira hayo. Na sasa tunamhesabu pengine kwa nchi yetu kuanzia miaka 0 tangu yuko tumboni mpaka pengine miaka 17 au 15 tunaona kama bado mtoto. 18 ndio mtu anaweza kuruhusiwa kama anajitegemea hiyo.
Ndio.
Kama anaingia kwenye umri wa kijana.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwangalia hivyo kama bidhaa. Sasa wakati mwingine tusishughulike na mtoto, tushughulike na kile kiwanda kinachotengeneza hiyo bidhaa kikoje.
Ndio.
Lakini la pili pia mtoto ni mgeni.
Ndio.
Amekuja hapa duniani. Sasa tunaangalia wale ambao wanamuelekeza, waliomleta duniani, wazazi. Lakini pia kuna wanaompokea kama jamii, waelekezaji. Viongozi wa dini na mashuleni wanatia ufahamu na maarifa. Kwa hiyo mgeni tunaangalia matatizo ya huyo mgeni yanatokana na mwenyeji aliyemleta wakati mwingine, na hii jamii iliyompokea huyo mgeni imefanyaje hii jamii.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine hayo ndio tunawaangalia hao kwanza.
Na wewe kama mchungaji hasa ni mchungaji lakini pia ni mlezi wa kiroho na mlezi pia katika jamii zetu. Unaridhishwa na malezi ya wazazi wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi jinsi ambavyo wanalelewa? Unaridhishwa na malezi hayo?
Maisha yamebadilika, wapo baadhi wanafanya vizuri, wako baadhi hawafanyi vizuri. Si kwa makusudi, ziko changamoto nyingi zinasababisha hivyo. Kwa sababu umri wa watoto hao tunakwenda nao kipindi kile cha maswali, maisha ya maendeleo.
Ndio.
Wazazi wote wanaondoka asubuhi, Kwani wanaenda kazini au wanaenda kutafuta maisha.
Mhm.
Maisha yamebadilika sana, na watoto baada ya umri fulani, kile kipindi cha kuelekezwa cha miaka 15, 18, wanaondoka nyumbani. Wengi wanaenda shuleni.
Mhm.
Na watoto wengi asubuhi anaamka anaenda shuleni. Kwa hiyo mambo yanaweza yakabadilika, japokuwa wazazi tunajitahidi kuwalea, lakini ni kipindi cha mabadiliko. Tunaridhika na malezi yao, mapungufu yapo machache, lakini wapo wazazi wanaojitahidi kulea watoto.
Mhm.
Cha msingi ni kupata elimu ya malezi na elimu ya familia.
Ndio. Mhm.
Watu wakipata hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Sawa. Na kati ya malezi ya kidini hasa na kijamii, ni malezi yapi ambayo yamechukua nafasi kubwa sasa hivi?
Mtoto hazaliwi kanisani wala kwenye msikiti. Mtoto anazaliwa nyumbani kwa wazazi wake. Alafu jamii inampokea kwanza.
Mhm.
Kanisani na msikitini anapelekwa baadaye.
Mhm.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza kurekebisha mtoto ni kwa wazazi na jamii. Hazaliwi pale msikitini au ndani ya kanisa. Kanisa na msikiti anaenda akiwa na ufahamu tayari.
Ndio.
Hata akienda vile amebebwa mgongoni wala hajui kama yuko kanisani au yuko msikitini.
Ni kweli.
Yeye anajua yuko nyumbani kitandani. Hata kule kanisani anaona kama nyumbani kwao. Kwa hiyo malezi sehemu kubwa yanatakiwa kwa wazazi na jamii.
Mhm.
Huku ataenda baadaye kupewa maarifa ya kuishi katika makusudi na mapenzi ya Mungu. Shuleni atapewa elimu ili aweze kutawala maisha yake baadaye. Kwa hiyo hazaliwi msikitini wala kanisani.
Mhm. Ndio.
Mtoto anazaliwa nyumbani.
Mhm. Na tukiangalia kwamba sasa hivi watoto wakiwa wadogo sana wanajiingiza kwenye mahusiano. We unazungumziaje kuhusiana na swala hilo la watoto kuingia kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo?
Hawa watoto hawezi kufanya mambo bila kuona.
Mhm.
Tatizo ni mmomonyoko wa maadili ya jamii. Jamii kuna mmomonyoko mkubwa.
Mhm.
Biashara ya kuuza miili watoto wanaona saizi.
Mhm.
Vichochoroni hizi haya masimu haya, wakati mwingine kuna matusi ya kupindukia.
Mhm.
Makatuni ya mapenzi watoto wanaona, wanacheza kama mpo wazazi. Kwa hiyo tatizo sio la watoto, wanaona nini, wanajifunza nini, tunapanda nini.
Mhm. Mhm.
Watu wa elimu, watu waliofanya utafiti wanasema mtoto akizaliwa ni kama karatasi nyeupe.
Mhm.
Sisi tunaandika nini kwao?
Mhm.
Jamii inaandika nini? Wazazi wanaandika nini? Wanaona nini? Mmomonyoko wa maadili ndio tatizo.
Mhm. Na katika njia hiyo hiyo ya kujiingiza kwenye mahusiano akiwa na umri mdogo, tunaona kwamba kuna tabia sasa ambayo sasa ipo katika jamii ya vijana wa kiume. Wanajibadilisha maumbile yao na kuyatumia tofauti na vile ambavyo wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe unaona, umewahi kusikia ama kuona kitu kama hiki?
Kuna vyanzo vingi, wengine wanaanziwa na jamii wakiwa wadogo, wababa wadogo, wajomba pale nyumbani, watu wasiokuwa na maadili.
Mhm. Mhm.
Sasa akianza anazoea.
Mhm.
Wengine wanaanza katika hizi shule wanakokwenda kulala boarding, kipindi cha miemuko.
Mhm.
Zamani ukifikisha miaka 20 unapewa mke.
Mhm.
Leo una mke na miemuko iko pale pale, haijabadilika.
Mhm.
Mwili ni ule ule.
Mhm.
Mwili haubadiliki, unabaki vile vile, unabadilika mambo mengine.
Mhm.
Kwa hiyo ukiingia kwenye miemuko ya mapenzi yanakuwepo, hata kama unalala kanisani, miemuko ya mapenzi yako pale pale. Kwa hiyo sasa kule shuleni nako anaanza wakati miaka ile anapewa mke umri huo.
Mhm.
Kipindi hiki hakuna mke, mwingine anaingia kwenye masturbation, ndio unasikia nguvu za kiume hakuna, kumbe sio hamna nguvu za kiume, ameingia kwenye masturbation. Maana kipindi chake kile cha miemuko zamani anapewa mke. Leo anaambiwa akomae, ana miaka 20. Yuko chuo kikuu bado anakomaa kusoma. Kwa hiyo wakati mwingine anaamua sasa nguvu ile miemuko ni kama wazimu, wanaanza kuingiliana wenyewe.
Mhm.
Lakini wengine wanaiga tu mambo ya kijinga ya nchi za magharibi huko.
Mhm.
Yanakuja huko wanafikiri ni fashion. Wengine wanadanganya tumezaliwa na homoni hizo za kike, sio kweli.
Mhm.
Mungu hawezi kuumba mtu wa kukosea.
Mhm.
Yale ni mambo ya kuiga, mambo ya kijinga, na sasa hivi wanahamasisha huko nchi za magharibi ni biashara yenye hela wakati mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anaingia huko kwa ajili ya uvivu, ajira hakuna, amesoma, anaamua basi ngoja niende hivi hivi nipate hela ya kuishi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo tu yameingia.
Mhm. Mhm. Mtazamaji wa SAVP TV, unaendelea kutazama kipindi cha Zungumza Nasi, ambapo siku hii ya leo niko na mchungaji Richard Hananja, ambapo tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya malezi kwa watoto. Na nikirudi sasa kwako mchungaji Richard Hananja, na je, wewe kama mlezi wa kiroho katika kanisa lako, na sasa hivi au kipindi cha nyuma ukiwa bado upo kwenye kanisa, ulishawahi kuzungumza na vijana kuwaelezea kuhusiana na mambo haya na yana madhara gani hasa kiroho na hata kimwili?
Mimi ndio huduma nafanya hiyo sana.
Mhm.
Na mawazo ya udanganyifu Kwamba huyu si ana homoni za kike ana nini. Mimi sijaona nyau. Nyau kwani hana homoni? Akapanda nyau mwenzio nini dume.
Mhm.
Kama wanyama wana akili na Mungu akuomba na homoni zaidi, mnyama dume, mbwa au mbuzi au nyau dume apande dume mwenziwe.
Mhm.
Mwanadamu mwenye akili timamu. Hayo ni mambo ya kusingizia tu ya kukwepa nini?
Mhm.
Kukwepa lawama, kukubaliana na mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo tunawaelekeza vijana madhara yake, na sio tu madhara katika hali ya kimwili, lakini pia madhara katika maumivu ya kiroho.
Mhm.
Na Mungu hapendi hilo, anaandika kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 22, 23, ule wa 26.
Mhm. Mhm.
Anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha.
Ndio.
Wanawake wakatumia matumizi ya asili yasiyo ya asili, wanaume wakawakiana tamaa.
Ndio.
Na watu saizi wanasambaza tena mambo yao ya ovyo.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri sisi tufundishe hata kwenye makanisa yetu, tukae na vijana tuwaambie iko nguvu ya miemuko, nguvu ya mabadiliko ya mwili, unaweza ukatokea popote pale, lakini hii sio sawa mbele za uso wa Mungu na afya yako mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Baadaye wale watu wanaharibikiwa kabisa kiafya. Tusiendelee kupandikiza hilo kitu na kuendekeza hivyo vitu.
Mhm.
Hivyo ni vitu ambavyo havina maana. Unyonge wetu usiruhusu vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha.
Na hapo nyuma ulisema kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wakipewa wanaume wakipewa labda wake wakiwa labda na miaka 20, 21, na wanawake pia wakiolewa mapema.
Olewa mapema.
He. Na wewe kama wewe unashauri labda kile kitu kiendelee, kinaweza kikasitisha hii tabia inayoendelea au unashauri vipi?
Kila jambo na zama zake. Saizi ni kutoa elimu tu.
Mhm.
Wakati kulikuwa elimu hamna.
Mm.
Sasa utakaa pale nyumbani unafanya nini? Unapewa mke na kipande cha shamba, unalima, mke anatunzwa na wazazi, wewe bado mtoto, yeye na yeye wote watoto.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na faida yake na madhara yake.
Mhm.
Hata hiki kipindi ni kutoa elimu, kuendelea kusema, tusinyamaze, tusione kama jambo la kawaida.
Mhm. Mhm.
Shida ya jamii wakiona hivyo wanafikiri sio, kwa sababu sio mtoto wake.
Ndio.
Mtoto wa mwenzio ni wako, alisema mama wa rais wa awamu ya ngapi?
Eh. Mhm.
Jakaya Kikwete, mtoto wa mwenzio ni wako.
Ni wa kwako.
Mama Salma Kikwete.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri kila tukiona tungekubali kwamba wote ni watoto wetu, hayo mambo yangeisha.
Mhm.
Dunia sio kuna uovu, watu wazuri hawasemi.
Mhm.
Mtu anaona haimuhusu, kumbe wale watoto wenye matendo mabaya wanacheza na watoto wetu, wanasoma na watoto wetu, watawaambukiza tu.
Mhm. Mhm.
Tusinyamaze, hatuko salama.
Na kuna vijana ambao sasa hivi wanakutazama lakini bado hawajaelewa kama kuna madhara yoyote ambayo wanaweza wakayapata, na sio kimwili tu, lakini pia kiroho hapo baadaye, kwa sababu wanaweza umri ukaja kusogea ndo akaja kushtuka kwamba hey, kumbe nilikuwa naenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unawaambiaje vijana wanaokutazama?
Kwanza Mungu hakuumba maumbile ya mtoto wa kiume yaingiliwe juu.
Mhm.
Ni uharibifu mkubwa sana. Huwezi kuweka chakula puani.
Mhm.
Ukamega tonge ukaingiza puani. Mungu ameandika, ameweka mambo yake kwa utaratibu ujue.
Mhm.
Huwezi kupiga mswaki machoni.
Mhm.
Huo ndio utaratibu wa Mungu. Huwezi kubadilisha unavyotaka. Au huwezi kwenda kinyume nyume. Utagongwa tu. Mungu ametoka twende mbele.
Mhm.
Kinyume nyume ni kwa nadra tu, itokee mara chache. Au huwezi kutembea umekinga ngumi hivi.
Mhm.
Watu wote watakukimbia. Mungu ametuumba mikono imefunguka, amani. Ukikinga ngumi umetengeneza uumbaji wa shetani.
Mhm.
Ngumi yoyote ni uumbaji wa shetani. Ukikinga ngumi barabarani watu watakukimbia.
Mhm.
Kwa hiyo wajue huo ndio uumbaji kamili wa Mungu. Mungu hajakosea.
Mhm.
Na pia hao vijana wa kiume wanatakiwa kuwa na familia.
Mhm.
Sasa mtoto wa kiume kuolewa tena, sasa dadake anaolewa na nani?
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la ajabu. Yeye aolewe na dada aolewe, mwenye ndevu anaolewa, hiyo sio sawa.
Mhm.
Kwa hiyo sio sawa, lakini kiroho pia Biblia imeandika Mungu apendezwe na jambo hilo.
Mhm.
Alishusha moto kibiblia Sodoma kwa mara ya kwanza, moto ulionekana kwa jambo hilo.
Mhm.
Basi ujue ni jambo baya sana.
Mhm.
Moto tungeukuta jehanamu kwa mujibu wa Biblia, lakini moto ulishuka mapema kuwaunguza watu waliofanya mambo ya ovyo.
Mhm.
Kwa hiyo sio jambo jema, hakuna haki za binadamu wala hakuna nini, ni upuzi tu.
Mhm.
Kuna maana wangesema haki za binadamu, basi tungetembelea kichwa watu wanakuacha.
Mhm.
Ukigeuka kutembelea kichwa wanakamatwa. Si ndio haki ya binadamu?
Mhm.
Tungeenda tunatukana tu watu ovyo, haki yangu ya binadamu. Mwili wa kwangu, lakini unapaswa kuishi kwenye maadili na taratibu za maisha na uumbaji wa Mungu.
Mhm.
Hata kama mwili wako. Ndio maana ukijinyonga kama umepona unashtakiwa. Kwani si mwili wangu?
Mhm.
Kwa nini msiniache? Si nataka kujinyonga mwenyewe, sinaenda mwenyewe mbinguni mapema.
Mhm.
Kwa nini mnishtaki na mwili wa kwangu? Unaishi nje ya taratibu, nje ya maadili ambayo yamekubalika, nje ya muongozo wa dini na mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo mtu asiingie huko, ajitahidi huko asiingie.
Mtazamaji unaendelea kutazama hapa. Kama ni kijana umesikia kile ambacho Mchungaji Richard Hananja amekuambia. Unapaswa kujifunza vitu vingi sana katika kipindi hiki cha siku hii ya leo. Na mchungaji, nirudi tena kwako, nikuulize tu kwamba ni kwa nini wachungaji huwa wakiwa wanafanya semina mbalimbali kama wewe ambavyo unafanya semina sasa hivi mbalimbali, huwa wanatoa mahubiri ambayo wanawafundisha vijana sana na wanapata elimu kubwa hasa ya kujitoa kwenye vitu labda kama hivi ambavyo wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ukienda kwenye makanisa yao vile vitu unakuta vinafanyika na vijana wa kwenye kanisa lile ambalo mchungaji yule yule ametoka na kwenda nje ya kanisa lake na kuhubiria vijana na wakapata kupona ama kubadilika na zile tabia. Ni kwa nini hasa inakuwa inatokea kitu kama hicho? Ni kwamba wanakuwa na uoga labda watapoteza waumini au inakuwaje?
Sasa sisi kazi yetu kusema ujue. Sisi sio polisi wa kufunga mtu. Kubadilika ni kazi ya Mungu mwenyewe pia asikie. Hata barabarani unapita wameandika spidi mwisho 50, wewe ukienda spidi sana kile kibao hakiondoki pale. Kinaendelea kubaki. Yaani mwendo wako wewe aking'oa, hauwezi kung'oa kibao kile cha spidi 50. Ndio maana sisi kazi yetu tunasema. Kubadilika sio kazi yetu. Kubadilika kwa mwanadamu tunamwachia Mungu anayefanya mabadiliko. Na hatuwezi kumhukumu mwanadamu. Safari ya mabadiliko ni kubwa sana kwenye maisha. Sababu inawezekana uovu umepandwa muda mrefu na wewe unaongea mara moja kwa wiki. Ndio maana tunaacha wazi milango ya makanisa na nyumba za ibada kila Jumapili. Mwanadamu ule asikie, abadilike. Hatuwezi kumwacha. Maana hata Mungu sisi anatuvumilia. Angekuwa tu tumefanya dhambi tukafa leo, tungekufa wote. Kama Mungu anatuvumilia na sisi tunawavumilia. Tunaendelea kusema. Yamkini kwa kuendelea kusema watu wale watapata elimu, na wakati mwingine wanafanya sio kwamba wanataka, bado elimu haijaingia vizuri. Elimu ikiingia vizuri wataacha. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kutoa mahubiri, maelekezo, ushauri kwa amani. Mtu aliyeharibikiwa tayari unahitaji kwenda naye polepole. Hatuhitaji watu wanakwenda naye polepole mahakamani, polisi akikamatwa huko wanapeleka mahakamani, hata mahakamani mpaka polisi mpaka wafanye uchunguzi. Sio jambo la haraka haraka. Mahakamani kesi inaendelea taratibu mpaka ifikie hatima, ifikie mwishoni. Kwa hiyo sisi kusema hatutachoka. Wapo baadhi wataacha, tunamtukuza Mungu. Wako baadhi wataendelea, tunaendelea kusema. Hatusemi eti hao wamekataa basi sisi hatusemi tena, mbona wanarudia tena? Mbona sisi tunarudia tena yale yale kwenye makanisa? Kama tungekuwa tunasikia tungefunga kanisa Jumapili. Tusiingie tena mpaka Yesu anarudi. Mbona Jumapili mnatubu tena? Si mmetubu Jumapili iliyopita? Mbona nyingine mnatubu tena? Si ndio wale wale? Tena mnatubu sio nyie na mchungaji wenu anayeongoza pale mbele. Sasa kuna kanisa hapo, mbona Jumapili mnarudi tena? Si ndio wale wale ni? Mnajichafua. Mwanadamu ni mtu wa toba wakati wote. Hayupo salama, lolote linaweza kutokea. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Tazama tunatembea kwenye udongo wa utelezi, shimo la uharibifu. Lolote kwenye maisha yanaweza kutokea. Anatoka hapa pale anaingia jambo lingine lile lile anarudia. Kwa hiyo tunaendelea kufuliza kusema, na Biblia inasema fuliza kusema, fuliza, hatutanyamaza mpaka siku ya mwisho na hatutapata lawama tulisema. Hata kwenye ndoa ukinyamaza mambo yanaharibika. Endelea kusema. Sema mimi namwacha tu, mwache, shetani ndo anataka. Wewe ukimwacha shetani anamdaka. Sasa ukinyamaza shetani atawaambia. Simu itawaambia. Nyinyi nyamazeni tu. Kwamba mbona wanarudia vile vile? Simu itawaambia. Shetani atawaambia, jamii itawaambia. Sisi tutasema mpaka parapanda itakapolia. Ni sisi kama wapanda mbegu. Habari ya kuota sio kazi yetu. Sisi Biblia inasema sisi ni wapanzi. Tunarusha mbegu popote itakapoangukia, haleluya. Mwenye kuotesha ni Mungu.
Na unawaambia nini wale ambao wanasema kwamba leo nitafanya, leo ni Jumamosi nafanya kwa sababu kesho nitaenda kanisani nitatubu. Au leo ni Jumatatu, jana nimetubu sawa, lakini leo ni Jumatatu nafanya, Jumapili nitaenda kanisani kutubu. Wanarudia kosa ambalo walishalifanya nyuma na wakatubu lile kosa.
Yesu aliwaambia Wayahudi waliomuua neno moja kubwa sana. Hakuona dhambi zao, alisema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hajui anachofanya huyu. Na anamchukulia Mungu kama shemeji yake huyu. Hamjui Mungu anayemwabudu huyu. Mungu anayemwabudu anataka afanye toba anapoisikia sauti ya Mungu. Na Yesu alimwambia yule mwanamke aliyezini, nenda zako usitende dhambi tena. Maana yake sio kwamba mwanadamu hawezi kutenda dhambi, ila usipange kutenda dhambi. Hakuna ambaye hawezi kutenda dhambi. Hata ukasirika ni dhambi.
Hata kuchelewa muda ni dhambi, unachelewa kazini ni dhambi. Zote unatakiwa utubu. Na itakiwa kila Jumapili tunarudi kundini kanisani, kila Jumapili, kila Jumapili. Lakini alimwambia nenda zako usitende dhambi tena. Tafsiri yake usipange kutenda dhambi. Sasa wanaofanya dhambi za makusudi kumkufuru Roho Mtakatifu pia hawajui walitendalo. Mungu anawasamehe tu. Lakini ufahamu, Mungu akitia ufahamu kwenye akili zao wataacha. Na ndio maana nasema biashara ya mwenye ufahamu ina faida. Suleiman anaandika katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Anaandika Paulo kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana akupe akili katika mambo yote. Watu kama hao tunaita hawana akili.
Ndio.
Mungu awape akili. Anapanga kusudi kufanya dhambi, hana akili. Sasa tunamuombea apate akili huyu.
Sawa. Na mchungaji, ulisema hapo mwanzo kwamba kupitia hawa vijana kuharibika, wengine wanaanzishiwa wakiwa wadogo, labda na wajomba au na ndugu, jamaa na marafiki, pale wanapokuja majumbani wanafanya vitendo ambavyo vinawaharibu wale watoto. Wewe unawashauri nini sasa wazazi pamoja na wale ndugu, jamaa na marafiki?
Kwanza ndugu wanaojazana kuwa na sababu katika familia, wakajitegemea wakafanye kazi. Kujazana kwa mtu pale kuwe na sababu. Wamebarehe, wanazunguka tu, wanakula, wanashiba, wanaangalia television, hela ya kuapproach wasichana hawana, wanaswaga, wanawaswea watoto wale. Kwa hiyo wanaona ngoja tupumzike kwa watoto wao. Wanajikalia bure tu. Wakafanye kazi. Lakini la pili, wazazi kuwa makini, kukagua watoto wao, kuzungumza na watoto wao, kuwaambia mapema ubaya wa hilo jambo. Mtu akikwambia hivi kataa. Watoto wanaelewa. Mashuleni pia ungeweka mtaala huo wa kuweka makini watoto sana juu ya mambo hayo. Maanake hata kule shuleni watoto wanafanyiana wenyewe. Mapema watoto ukiwaambia wanasikia. Wakiambiwa na mzazi kwa amani, wakiambiwa na mwalimu. Wewe unajua mtoto hata kama mwalimu amekosea hakubali. Mwambie mwalimu wako hesabu ikakosea, mtabishana mpaka mtaelewana. Kwa hiyo tangu shuleni waambiwe, nyumbani waambiwe. Watu wasiokuwa na kazi maalum nyumbani, vyumba viwili, analala si na babu si na nani, huyu aende akalale kwao, ajitegemee. Hakuumbwa kusaidiwa, ameumbwa kusaidia. Aondoke wakati mwingine, lakini kama kuna ulazima kuwepo hapo, basi kuzungumza nao. Mama azungumze na watoto wake wazi. Siku hizi wanaona kama matusi, simu zinawaambia.
Wanaogopa.
Mautamaduni ya zamani ya kijingajinga hayo. Naona haya matusi, simu zinawaambia. Biblia imeandika kitabu cha mambo ya Walawi. Wao wanaona matusi. Biblia imeandika wimbo ulio bora. Ushaona unahubiriwa? Kanisani hawahubiri, wanaona matusi. Useme matiti yako yananifurahisha, mapaja yako yananifurahisha, unasikia tafsida, tafsida. Biblia haisemi tafsida huku. Huku kwenye simu hakuna tafsida. Sisi ndio tafsida. Watoto sio wa simu. Watoto sio wa wanadamu, watoto wa kwetu sisi. Sisi ndo tuwaambie kila kitu. Ukiona mtu anataka kukuvua nguo, njoo useme. Ukiona mtu anakuambia hiki, njoo useme. Sana, usiache hiyo, ni hatari. Mungu hataki hiyo. Watoto wanaelewa sana. Sana. Mimi nao wajukuu najua hiyo. Wadogo nimelea watoto pia nafahamu. Wanashika tangu utoto. Kwa hiyo wazazi wawe makini. Watu wasiokuwa na kazi maalum, watu ambao hata maadili yao sio mazuri, wasiruhusiwe kulala na watoto. Wasiachiwe watoto. Lakini pia walimu waseme na watoto. Wazazi wawakague watoto wao. Sasa hivi ni jambo la hatari sana. Hali imebadilika sana. Hali ya maisha ngumu, watu wanakula mabange. Kwa hiyo wanaswaga watoto wadogo tu. Watu wengine wanatumwa na waganga wa kienyeji kwamba ukilala na mtoto ndio unapata utajiri. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kishirikina, bange, mmomonyoko wa maadili. Hakuna mtu hana hela, wasichana wanataka hela, ukimapproach anafikiri umeokota wallet. Saa zote nitumie hela vocha. Mtu hivyo vyote vitu hana, mwemuko unakuja. Anaona kitoto kinapita, hakijapata maelezo, anakiswaga. Matatizo yanatokea. Kwa hiyo wazazi wawe makini, wazungumze na watoto wao, wapate muda, waogeshe watoto wao wenyewe. Akiwa ameumizwa mzazi atajua.
Mzazi unaendelea kutazama SAVP TV, nadhani umesikia kile ambacho mchungaji amekisema kwa ajili ya malezi ya watoto wako. Tusiogope kuwaambia watoto ukweli kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana. Mchungaji, turudi kwa vijana sasa. Unawaambia nini vijana?
Sasa mimi kauli yangu mbio nasema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali. Vijana hawapaswi kukata tamaa. Na mimi niliwaambia Mungu hakuumba mwanadamu mzee wala mtoto. Ameumba kijana. Kijana ndiyo nguvu.
Kijana ndio uwezo, asikate tamaa, aishi kwa kumcha Mungu kwanza. Awasikilize wazazi. Kijana asisikiliza wazazi hata kuoa hapaswi, maana hata mke hawezi kumsikiliza au mume. Awasikilize wazazi wanasema nini. Yale mambo ya maadili sio mambo ya ovyo ovyo. Awatii wazazi, aitii jamii, aishi kwenye utii, aishi kwenye maadili. Kila kitu kwake kinawezekana. Asikate tamaa. Umri wa ujana ni umri wa kutafuta kwa nguvu na akili. Atafute mahali, asikae tu atarajia apate fedha, apate maisha mazuri, awe na wavu. Yesu alimwambia Petro, shusha nyavu. Hakumwambia shusha mikono. Awe na kitu cha kufanya hata kidogo, watu watajaza kitu kule. Akisema nisaidieni, watu waone kwamba tunakusaidia kwenye jambo lipi. Lazima lionekane, auze hata machungwa, awe hata na jambo dogo, akiwaza mambo makubwa. Akili yake iwaze mambo makubwa. Na ni mchakato wa safari polepole. Safari ya maisha yana vituo, wanasema. Usitaki haraka. Hata Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Angeweza kuumba kwa siku moja, kwani hawezi? Ametufundisha hatua kwa hatua. Hata mtoto anapozaliwa hawezi kukimbia siku ile ile. Utashangaa ujue, labda mtoto wa swala huyo. Lakini mwanadamu hatua kwa hatua anasimama, anaanguka, safari inaendelea mpaka anakuwa mtu mzima, anaoa. Hii ni safari ya kusubiri. Anaandika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Vijana wengi kusubiri hawataki.
Wanataka vitu vya haraka haraka.
Ndio maana wanaenda kuombewa kwa imani wapate hela za kuokota. Hakuna hela ya kuokota. Utaombewa mpaka uchoke. Anayekuombea anakuombea upate hela, na yeye anataka ile buku mbili yako. Ukimaliza pale toa sadaka, anachukua buku mbili yako ile ile.
Sadaka.
Wewe fanya kazi, maombi yanakutia nguvu ya kusonga mbele. Fanya kazi, mche Mungu. Kumcha Mungu ni utajiri. Tulizungumza hivyo. Wewe mche Mungu tu. Hata kama una fedha nyingi lakini humchi Mungu, mambo yako yataharibika. Acha mipombe, acha mambo ya ovyo ovyo ya wanawake, usijifanywe profesa wa kuoa kama jogoo. Jogoo ndio profesa wa kuoa wanawake kibao. Wewe jipange, tulia, upate mke mmoja, mume mmoja. Na mtu anaanza mapenzi mapenzi, hana raha, ni kama yuko jela. Huku anadai hela, huku anadai hela. Utafikiri amechukua mkopo huyu. Huyu ataka hela, huyu ataka hela. Yaani yuko kwenye mkopo marejesho. Huyu nitumie vocha, huyu mtoto analia. Yaani huyo kila siku ana marejesho tu. Akianza mapenzi, marejesho kila siku. Wewe achana na marejesho hayo. Amen.
Amen.
Peleka kaa, tulia, uoe, tunza watoto wako, safari ya maisha ipo. Ubongo na mikono yako ndiyo kazi. Sio kwamba kazi hakuna. Unaona nini? Wenye mzoga itoki asari. Hicho hicho kitu ambacho hakina maana wewe ufanye jambo hapo. Unaona nini? Unaona fursa? Au unaota ndoto? Ndoto hazipo sasa hizi, maono. Ndoto za mateja na wazee.
Kijana ambaye ulikuwa ukitazama Zungumza Nasi kwa siku hii ya leo, ambapo nilikuwepo na mchungaji, natumaini ya kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi vingi tena vingi sana, na ukapate tu kufata vile vitu ambavyo mchungaji amekuambia kwamba uepukane navyo, lakini ni nini hasa ambacho unatakiwa kukifanya wewe kama kijana. Usiwe na wanawake wengi, usiwe kama mtu ambaye anarejesha kwenye vikoba. Hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tunapata somo leo kutoka kwa mchungaji. Nikushukuru sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa somo ambalo umekwenda kulitoa kwa yule aliyekuwa akitazama SAVP TV jioni ya leo. Natumaini kwamba utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Endelea kutazama SAVP TV pamoja katika ukweli. Nilikuwa nikikuongozea kipindi hiki, si mwingine bali ni mimi Dorcas Naftal. Niseme tu kwa heri kwa sasa.
Asante sana, asante sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.